Haya, asante sana, asante sana. Ndugu yetu wa Murang'a, hamjambo? Hamjambo tena. Nikisema chama, sema Kenya Kwanza. UDA, ANC, Ford Kenya na Murang'a yote. Yangu itakuwa machache kwa sababu ya muda. Tuna furaha kubwa sana kuwa hapa leo kuonana na nyinyi mundu kumundu. Mundu, kwa nini tumekuja pamoja? Kwa sababu tunataka kubadilisha mkondo wa siasa ya Kenya na kuboresha maisha ya wananchi. Kwa muda mrefu siasa ya Kenya imekuwa inachezwa hapo juu na wananchi chini wanaangalia. Leo tumeiteremusha, imekuja kwa ground. Tutasukuma hii gurudumu zote pamoja, tukijua serikali yetu ya awamu ya tano inayokuja, tunaelewa ya kwamba asilimia 78 kwa mia ya wafanyakazi wa Kenya wanafanya kazi kwa ukulima na ukulima related activities. Serikali yetu itaipa kipaumbele ukulima, supporting the farmer, subsidies na value addition ili kuzalisha mali kwa wananchi wa Kenya. Nyinyi vijana tunawashukuru sana, mnajitokeza, mnatusikiza. Kura ikiisha watu wanasahau, wanaenda. This time round tutakuwa na nyinyi bamba to bamba in everything we do. Tutazingatia kuwauliza na kuwasikiza ili tuhakikishe mambo inafanyika sawasawa. Serikali yetu ya awamu ya tano itaangalia mambo ya elimu. Hii mfumo wameleta inaitwa CBC. Ukizungumza na wazazi hawaipendi, ukizungumza na walimu hawaielewi, ukizungumza na wanafunzi hawaipendi. We shall make sure that there is proper consultation in the reforms in our education system. Jambo la tatu, ndugu zetu wa Mount Kenya, sisi tulibeba huyu mzee wa kitendawili 2013 alinikalia kwa mabega tukizunguka. 2017 tulibeba yeye. Kwetu tunasema ukiona mtu anauza ng'ombe mzee, uliza mchungaji, uliza mchungaji. Sisi ndio tumebebana na huyo mzee na ni mzigo mzito. Akija hapa kwenu nyinyi waambie tawe, mambo yetu imebadilika. Sema tawe, tawe, tawe. Jambo langu la mwisho ni kuwaomba kura hii hatutashinda kama hamujatoka kupiga kura. Kila mmoja wetu, vile mumependa Kenya Kwanza na vile mnataka tuunde serikali ya awamu ya tano, tafadhali tunawaomba tarehe 9 mwezi wa 8, kila mtu ajitokeze saa 12 asubuhi. Nilikumbuka kuna ingine mlikuwa mnasema sijui kumira kumira au kumira kumira, mlikuwa mnasema nini? Kumera kumera, itakuwa hivyo. Niweka, asante sana.